Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2019 deni la serikali liliongezeka na kufikia shilingi trilioni 51.03 kutoka shilingi trilioni 49.86 Aprili 2018.
Deni la taifa. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 60.9. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni trilioni 43.7.
Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021 2022. Mwenendo wa deni la serikali. Kufikia tarehe 30 Juni 2024, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 97.35. Kiasi hiki kimeongezeka kutoka shilingi trilioni 82.25 kilichokuwa kimeripotiwa katika mwaka wa fedha wa 2022 2023.
Hadi Aprili 2025 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 107.70 na kati ya kiasi hicho deni la nje lilikuwa ni shilingi trilioni.
Tunakuwa ombaomba, tunakopa kujenga, tunakopa kuitengeza nchi. Mwingine huko asiyejua anasimama, hii serikali ya kazi kukopa. Kwani tunakopa kwenda kununua sare za harusi? Tunakopa kujenga barabara, tunakopa kujenga mashule na huduma za afya.
Unajua mambo ya ajabu sana, kwani shule zote zilizojengwa Tanzania na watu wote waliojenga mahospitali walienda kukopa mamikopo yao kule ya ovyo ovyo ya wizi, serikali inakuja kulipa. Yaani hapa mimi nimeshaona ufisadi mkubwa unaelea tu. Kwa hiyo mtandikwe tu hayo madeni, shauri yenu.
Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? Tukishakopa tunapiga makofi. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Sasa 2025 mtaamua.